Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo hii leo tunajadili swala nzima la kuganda kwa damu ndani ya mishipa au inatambulika kama mvulio ndani wa vena. Lakini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi, wengi hawajui swala hili nzima, na ningependa tu kuwauliza, kuja kidogo tu, unajua ugonjwa ambao unasababishwa na kuganda kwa damu?
Ugonjwa hiyo mimi siujui. Maana hii ndio historia. Saa hii sasa ndio nasikia ugonjwa kama hiyo sasa. Sijai sikia kuganda kwa damu kwa mishipa. Ndio nasikia.
Unajua ugonjwa wa kuganda kwa damu ndani ya mishipa?
Inaitwa blood clotting. Tunajua hiyo ugonjwa kabisa.
Ni nini inasababisha?
Ni mtu kutokufanya zoezi, lazima kuchangamke kimwili, lazima ukuwe fiti, mazoezi mazoezi. Lakini sasa sijui inakuja na upande gani tena.
Lakini katika kaunti ya Trans Nzoia inasemekana kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanaamini ama ni imani kwamba huenda inasababishwa na uchawi, na wengi wameshindwa kufika katika vituo vya afya ili kupata matibabu ya haraka. Hapa ninayo Stanley Siakilo. Je, takwimu zikoje katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na maradhi haya?
Asante Collins. Mwanzo ni vizuri umesema ya kwamba Trans Nzoia kuna propaganda au kuna porojo ambayo inaendelea kuhusu ugonjwa huu wa DVT, ya kwamba watu wengi hawajaweza kuenda hospitali kuweza kupimwa, na kwa sababu hiyo, kwa sababu hawajaweza kupimwa, ni vigumu kiasi kujua takwimu au asilimia ni ngapi ya wale watu ambao wanaugua ugonjwa huu. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba wale wananchi tu wanaona mtu ambaye ana ugonjwa huu, natumai pengine Citizen TV wamejadili zaidi kwa mapana na marefu kuhusu dalili. Ni vyema watu wao washauriwa waende hospitalini ili iweze kutupatia idadi kamili kule hospitalini kujua ni watu wangapi au asilimia ipi ambao wanaugua ugonjwa huu.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni nini haswa inachangia maradhi haya?
Maradhi ya DVT au mvilio ndani wa vena ni maradhi ambayo yanachangiwa na vitu vitatu vikuu, lakini pia kando na hivi vitu vitatu kuna vitu vingine ambavyo ni tunasema contributing factors. Na mwanzo tuelewe kwamba ugonjwa huu unaweza kusababishwa pia na wale wavutaji wa sigara, unaweza kusababishwa na unene unaopita kiasi, wale wa Kiingereza wanasema obesity. Pia ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na mama wajawazito wakati wa ujauzito na pengine hivyo baada ya kuzaa wanaweza pia kuathirika na ugonjwa huu. Na tufahamu ya kwamba pia kibiolojia au kisayansi ugonjwa huu unasababishwa na kupasuka kwa mshipa wa damu kwa ndani au kuganda zaidi kwa damu. Mtu ana kuganda kwake kwa damu, blood clotting ni zaidi kulingana na vile hali ilivyo ya kawaida. Naam.
Ili kujiepusha na maradhi haya, wakazi wa Trans Nzoia wametakiwa kufanya nini?
Mwanzo nimesema wakazi waweze kutembelea hospitali wanapoona dalili hizi. Kwanza kuna uvimbe, hasa ugonjwa huu unaathiri miguu, kidogo mikono, na uvimbe huu unavimba kwa ndani, na pia ugonjwa huu usipoangaliwa ni vyema waende hospitalini waangaliwe, kwa sababu wasipoenda kupimwa damu, uvimbe huu au clot unaweza ukasafiri hadi katika sehemu ya mapafu na uende ukasababisha kifo. Cha pili, ndugu amesema hapa ya kwamba ni vyema watu wajihusishe pia na mazoezi ya mwili. Manake mwili unapokosa mazoezi, basi kidogo pia mtiririko wa damu unaweza kuwa na shida. Na Collins, wakazi wa Trans Nzoia pia wasisahau ya kwamba waweze kuangalia lishe yao. Manake katika era enzi hizi za kisayansi na GMO, vyakula ambavyo vimetengenezwa na maabara, ni vyema watu kuangalia lishe yao ili lishe iwe bora, na wazungu wanasema ni balanced diet, vyakula ambavyo vinafaa mwili wetu. Naam.
Bila shaka kama ulivyosikia Nimrod, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia hawakuwa wanajua maradhi haya na ni nini ambayo inasababisha maradhi hayo. Pia kama nimekuwa nikiongea naye Stanley Siakilo anasema kwamba ni vyema wale ambao wako na dalili za ugonjwa huu wasiweze kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, huenda wakakosa kupata tiba katika maeneo hayo, bali waweze kutembelea vituo vya afya katika eneo hili ili waweze kupata matibabu haraka. Na katika kaunti ya Trans Nzoia pia tulikuwa tunajaribu kuangalia takwimu ya wale ama viwango vya ugonjwa huu katika eneo hili. Imekuwa vigumu kupata takwimu hizo kutokana na asilimia kubwa wanasema kwamba ni ugonjwa ambao unatokana na uchawi, hivyo basi haitakani waende hospitalini, inatakana waende kwa waganga wa kienyeji ili kupata matibabu. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Tabu. Najua bado kuna wageni wako pale studioni, tunangojea kuendelea kutazama mada hii.
Naam, asante sana Collins Shitiabai.